Na Abdalla Kondo imesema juu ya mahakama yako, mamlaka, your inherent powers. Mahakama ikichoka kuahirisha, I think there is that statement. When the court tires of endless adjournments, should dismiss the charges, discharge or acquit the accused person. Huo ndio utaratibu usiokuwa abusive, ili kuzuia hawa mawakili wa serikali kuendelea kuchezea haki, kwa sababu hivi wanavyofanya wanachezea haki, wana abuse utaratibu wa kimahakama. Ni ajabu mheshimiwa, if I may add, ni ajabu kwamba hapa ni mshtakiwa ndiye anayedai apelekwe mahakama kuu akashtakiwe, kama mahakama itaona ana hatia anyongwe. Ni mshtakiwa ndio anayesema twendeni huko. Hao waliomfungulia mashtaka. Mheshimiwa, hili swala la kuomba sympathy analirudia rudia sana, na kama inawezekana, kama ana masikio ya kusikia mheshimiwa, naomba nilimalize once and for all. Mimi siombi sympathy ya mahakama yako tukufu. Ninataka haki. Haki tu. Twendeni tukapambane. Sinataka. Simefungua kesi ya uhaini. Pelekeni taarifa kama sheria inavyotaka. Pelekeni mahakama taarifa mahakama kuu.
Naona sisi tumereply, hata kufanya rejoinder. Sasa anaanza kutupa maagizo. Yaani sasa kama mahakama yako itaridhia hayo maagizo anayotupa, kama yataingia na sisi tunaomba tuyajibu. Kama ana mamlaka ya kutupa maagizo au hana. Yaani mimi naomba iaddress mahakama kwenye kile tulichokisema. Hii ni rejoinder. Na narudia tena, yeye sio lay person. Ajibu kile si tulichokisema. Ndio anachokisema kwenye rejoinder kisheria. Sasa yeye anaanza kutupa maagizo. Sisi mnataka. Yeye kaomba twende mahakama kuu, sisi tumemwambia tuko tayari kwa ajili ya mahakama kuu. Kwa mheshimiwa, sisi tuko naomba tujibu tulichokisema. Sio anaanza kutupa maagizo tena akituangalia sisi, yani azife tena amegeuka mahakama kutupa maagizo. Sisi tujua na address mahakama. Mheshimiwa, tuko tunaomba ajibu tu zile.
Mheshimiwa, wala siwapi maagizo.
Unasemaje kuhusiana na pingamizi?
Sina mamlaka hayo mheshimiwa. Mimi ni mfungwa tu. Condemn. Nachosema kwamba
Unasemaje haya niliyoyaandika? Pelekeni information High Court.
Yes.
Anasema hayo ni maagizo.
Sio, hayo sio maagizo. Hayo ni yanayotakiwa na kifungu cha 262(6 ya sheria ya nini?
Wakili Katuga?
Mheshimiwa, mimi nilichokuwa nakisema hayo maagizo anayatoa hakuyatoa mwanzoni. Ambayo tungepata nafasi ya sisi kuyajibu kwa mujibu wa hicho kifungu. Yale kitaja hicho kifungu ila hakutupa maagizo. Alisema walitakiwa kufanya hivi. Ile ni duty ambayo imetolewa kisheria. Alipoisema sisi tukaijibu kwamba ukisoma hiki soma na kifungu hiki. Hii ni general rule. Kuna exceptions. Kama kuna maombi haya ndio exception yake, tulijibu hivyo. Sasa hajibu huko, anaanza kutupa maagizo. Angetupa kipindi kile wakati wa reply yetu tungemwambia we huna mamlaka.
Omba mahakamani, afu mahakama ndio itupe maagizo. Kwa hiyo sasa akileta sasa hivi tutaiomba mahakama yake tumjibu sasa hayo maagizo anayoyatoa anatoa wapi, kwenye sheria gani, mamlaka gani aliyokuwa nayo. Ndio tunachokisema. Ajikite kwenye tutakuwa tumalize mheshimiwa na tutakuchosha.
Tumalize hili.
Naomba niendelee mheshimiwa. Naomba niendelee.
Tumalize, ngoja nitoe maelekezo.
Yes.
Toe maelekezo.
Yes.
Jikite sana kwenye rejoinder.
Yes.
Kile walichokijibu upande wa mashtaka. Lakini pili, unapojibu hoja niangalie mimi. Sawa sawa?
Sawa mheshimiwa.
Usiangalie public wala upande wa mashtaka. Niangalie mimi. Sawa sawa?